Ukisikia mtu anatafsiri William Samoei Ruto apelekwe Mathare, akili yake ipimwe kama kuna akili mzuri. Hebu niambie, kama ingekuwa ni sister yako amefanyiwa hivyo.
Summarize. Oh, bado.
Na nimeona pale Eastleigh wale Oria wenye waliolewa, ati Oria anaolewa, unasikia Mkenya anasema Oria hafai kuenda maandamano kutetea Ruto, ati Ruto ni Mkenya. Wajinga nyinyi. Mara ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia, ningependa kuambia baba yangu, baba ya Kenya, Raila Amolo Odinga, baba, unafanya kazi mzuri na kuna pale ingine unakosea.
Yes. Aguas broke.
Matiang'i venye alikuwa anateswa, ulienda kwa Matiang'i. Jimmy Wanjigi alikuwa anateswa, ukaenda kwa Jimmy Wanjigi. Sembuse Tuju sasa anateswa. Ruto hataki kuona samba. Ruto hataki kuona samba yote, anataka kuchukua. Na nitaongea bila uoga. Raphael Tuju ndiye mtu wa kwanza akona eka 28 Nairobi. Hakuna mjaluo mwingine, ni yeye peke yake. Ruto ameona hii ni samba eka 28, Jaluo akiamuka kichwa yake inagongwa. Na bado Ruto anadanganya Raila, anapenda Raila. Baba, Ruto anacheka na wewe mchana, usiku ananyanyasa watu wako. Tetea Raphael Tuju, ni mtu wetu. Tuju analia, uongei. Tuju analia, wewe uongei, na ni mtu wetu. Ingekuwa Matiang'i ungekimbia mbio, na huyo pia ni Mkenya kama sisi. Ruto hataki kuona samba. Uhuru Muigai Kenyatta kuna eka 1000 plus 1000 plus 1000 hizo aoni. Ati Mjaluo akianuka kichwa yake inagongwa. Ametoa samba wapi? Ruto tu. Bado nacheka Ruto nakuja kutuambia hapa. Ruto tena tena. Kumbafu wewe. Mimi nilisema bado nitarudi. Hata kama ni mende itasimama 2027 na ninaambia niko hapa Jacaranda. Mende itawin. Mende itawin, lakini si William Samoei Ruto. Na tunataka ikifika siku ya kupiga kura akiwa mbele atatuambia amekuwa mbele, nani ampigia kura? Nani ampigia kura? Na raundi hakuna kuiba kura. Vijana tuone mbele. Mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila. Ati bado unakuja hapa ati Mjaluo mwenzangu, Mkikuyu mwenzangu. Sisi wote ni Wakenya. Ukiona mtu ana kura, mwambie anachukue kura. Bora tu William Samoei Ruto aende nyumbani. Na ataenda nyumbani. Raundi ataiba. Ataenda. Ataenda nyumbani.
Amalizia.
Mimi najua Luo Nyanza Ruto hana kura. Hatuweze mpigia kura. Mount Kenya hawezi hata pigiwa kura. Watu wa Ukambani mko wajanja.
Yes.
Msipigie Ruto kura. Aende nyumbani huyu jamaa.
Sawa.
Tunataka mtu mwingine mwenye anatetea wa Kenya. Watu walikuwa na kufa wakati wa Moi. Uhuru amekuwa watu hawajakufa kufa ovyo ovyo. Kibaki wajaja kufa ovyo ovyo. Na ongei. Wote wamekufa hapa kuona hajakuja. Hata tukiongea mbaya tunapatikana kwa gunia. Mimi najua Mosi wana mama yangu alinizaa siku moja. Kuzaliwa ni bahati. Kukufa utakufa.
Lazima. Thank you. Number 3.
Kila mtu atakufa. Ukiwa na pesa hauna pesa utakufa. So Raila Amolo Odinga baba, ongea kwa hii mambo ya Raphael Tuju. Kama sio hivyo tutafanya maandamano kwa mlango yako.
Number 3, number 3.
Baba, 1 hour. Nitaongea mada tatu Mr. Speaker, ukubali.
Nafasi ni yako, tumia vizuri dakika 8.
Nimeona Raila Amolo Odinga jana na leo amerudia
Moses.
Moses Masika Wetangula aende nyumbani. Hadi saa hii mwenye anapanga serikali ni Raila Amolo Odinga. Wetangula ulitoa Gachagua ukaona umejiweza. Haya, saa hii imerudi kwako. Tuko kwa Wetangula.
Tukitoka kwa Wetangula kingi, pia wewe wa Senate unakujua.
Hivyo hivyo.
Ya duniani ni hapa hapa tu.
Ni ya dunia.
So sasa nimesikia siasa imeanza, oh, ati Wetangula aende nyumbani. Na nani amesema? Raila. Na Raila akisema si ataenda. Ati Wetangula kuna pati yake. Na mimi kama Mos, kama kwa Waluo wote mwenye kuna akili ni Wetangula.
Oh, Mudavadi si Wetangula.
Kwa nini nasema Wetangula kuna akili kushinda Musalia Mudavadi? Mudavadi hana akili.
Hapo ni sawa.
Kwa nini nasema Mudavadi hana akili? Hapa nyuma Ruto aliambia Mudavadi, vunja chama yako. Akavunja chama yake. Akaambia Wetangula, vunja chama yako. Wetangula akakataa. Nani kuna akili? Wetangula akitaka kuna pati yake. Unakuja kutuko kusifu hapa Musalia Mudavadi. Hakuna nini? So Wetangula sio Ruto, ni Raila amesema. Na utaenda. Hapo nimetoka Mr. Speaker. Nitakuja kwa hii mada. Sasa hii Kenya watu wanakufa tu ovyo ovyo. Watu wanakufa ovyo ovyo. Hakuna security Kenya. Hata sasa ukiona polisi toka mbio. Hakuna security. Sijui ni kulala wanalala, sijui wanafanya nini. Watu wanakufa tu. Tumerudi kwa serikali ya Moi ya kitambo. Watu wanakufa na hakuna kitu wanafanya. Na mimi najua serikali, sisi si wajinga. Ule kijana mwenye aliua watu 42 Kware ati alitoroka. Akatoroka. Na watu naambiwa ati serikali iko na mkono mrefu. Mimi nimekataa. Serikali iko na mkono mfupi. Hakuna mkono mrefu. Mnatuambia serikali iko na mkono mrefu. Mtu anaua watu 42. Anaingia jela, anavunja jela, anatoroka. Na bado mnatuambia ati serikali ni mkono mrefu. Uongo. Serikali ni mkono mfupi. Sisi sio wajinga. Sasa hii muda, yani muda akipotea River Yala, enda Kware. Na bado muda anakuja kukuja hapa kusifu William Samoei Ruto. Ovyo ovyo tu watu wanakufa. Serikali ya Moi ya kitambo. Ati ukiongea unapatikana kwa gunia. Tuko Kenya gani hiyo? Na tunatoa ushuru. Mapolisi mnafanya kazi gani? William Samoei Ruto, polisi wanafanya kazi gani? Watu wanakufa wanaisha. Kila siku ukiamuka ati mtu alidungwa kisu akakufa. Mtu alipigwa akakufa. Hakuna evidence. Na mimi bado nilisema na nitarudia hapa. Ule kijana mwenye alitoroka jela alienda wapi? Alienda wapi? Ati bado mnatuambia hapa ati tuko na serikali. Serikali gani? Watoto wetu wanaisha. Watu wanakufa wanaisha. Na tuliambia serikali, serikali ya Asla. Mwenye anakufa ni Asla. Bwana William Samoei Ruto, mimi nakupea advice bure. Polisi wote wavunjwe kazi. Wajui kazi yao. Polisi ukikutana mtu usiku, weka sel. Mimi najua vitu zinatembea tatu ni vitu tatu peke yake. Malaya, umbwa na mwizi. Kama uko kwa hizo vitu tatu, tembea usiku. Tembea usiku. Sisi sio wajinga William Samoei Ruto. Watu wanakufa, hakuna kinafanywa. Na bado mtu anasema hapa ati Ruto aongeza term. Yani ameona amefanya kazi, aongeze miaka 2 tena. Na hizi vitu tunaona hapa. Akiongeza tena aende nyingine, watu nusu Kenya watakufa. Yaani ukitembea kwa barabara wewe mwenyewe ujiamini, unatembea na ujiamini, sijui ujiamini. Ukiona mtu unatoka mbio. Hujui kama huyu anataka kuoa. Na bado mtu anakuja.